Wajumbe wa Baraza la Wazee wilaya Busega mkoani Simiyu wanakutana na wadau wa afya na watumishi wa sekta ya afya halmashauri ya Busega katika semina elekezi iliyolenga uboreshaji na utoaji wa huduma za matibabu kwa wazee namna utatuzi wa changamoto wanazokumbana nazo. Mzee Kapeji amesema pamoja na shukrani zao kwa serikali kutoa huduma za matibabu bure kwa wazee wenye umri wa miaka 60, lakini changamoto ni upatikanaji wa dawa hasa magonjwa yanayosumbua, huku wakiomba sera ya wazee ya mwaka 2003 itungiwe sheria.
Saratani na masuala mengine haya, dawa hizo hazipo. Sasa zinazokuja zinakuja pengine za UTI, malaria na nini, kitu ambacho ni dawa za kawaida. Sasa huwezi ukaishi. Kwa mfano mimi na mshipa wa ngiri au tezi dume kwa lugha nyingine ya sasa. Sasa unaambia kwamba dawa ya kutibu tezi dume haipo. Au sasa nitafanyaje mimi?
Tulikuwa tunaiomba serikali iweke iwe sheria kuliko kuwa sera, kwa sababu hakuna sehemu ambayo kwa vile ni sera hatuwezi kwenda kulalamika mara popote.
Akifungua semina hiyo elekezi iliyoandaliwa na asasi inayoshughulikia masuala ya wazee Busega na Buloho, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Busega Magesa Magesa anakili baadhi ya mahitaji ya wazee kutopewa kipaumbele kutokana na sera ya wazee kutopewa nguvu kisheria.
Tulikuwa na sera ya wazee Tanzania, lakini tunataka sasa tuwe na sheria ambayo itakuwa na miongozo mizuri pamoja na kanuni zitakazoweka utaratibu wa matibabu ya wazee.
Meneja wa mradi wa asasi ya Nabloho Kondo Kubini anazungumzia walivyojipanga kuwasaidia wazee wilaya ya Busega.
Uzoefu unaonyesha magonjwa hayo gharama zake ni kubwa, lakini wakati mwingine hayapatikani katika zahanati ambazo wazee wengi ndio wanazitumia kwa sababu za kisheria kwamba baadhi ya madawa yanatakiwa kutolewa ufafanuzi wake na daktari mwenye kiwango fulani cha elimu.
Naye mganga mkuu wa wilaya ya Busega Dr. Godfrey Mbagali anasema jamii ikitambua umuhimu wa kuchangia bima ya afya itasaidia upatikanaji wa dawa zikiwemo za wazee.
Kwa wilaya ya Busega tumejitahidi kuboresha mazingira, tumefungua dirisha la wazee ambalo tunataka tuliunganishe na dirisha la bima pamoja na CHF ili wawe wanatibiwa kwa pamoja. Nadhani tukifanya hivi wazee watakuwa wanapata huduma ambazo ni nzuri.
Kutoka Busega mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.